Makubwa. Shangilia kule yule siyaona, shangilia tena Yesu. Ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Basi tunasema kabisa siku ya leo tena ni siku ya furaha, maana tulikuwa hapa jana na wengine jana tuliomba pamoja. Wangapi walibarikiwa jana? Mnipepee kwanza hapa. Wangapi walibarikiwa jana? Mwenye alibarikiwa jana, maneno ya jana anipepee kwanza hapa. Wote waliobarikiwa. Ninaona dada yangu mule mduka, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Sehemu ya hapa. Okay. Naamini Bwana Yesu Kristo. Okay, naona na baba mwingine, ubarikiwe kwa jina la Yesu. Basi kwa siku ya leo tunakuwa na somo nzuri, na zaidi ya yote kwa somo ya magharibi ya leo tunaenda zungumza juu ya hiyo somo ambayo tuko naendelesha toka siku ya vendredi kufika leo. Tuko nazungumzia juu ya kushinda, kama namna gani mtu anapaswa shinda, na tunashukuru Mungu kwa sababu Mungu iko naonyesha mkono wake. Kwa siku ya jana tulisema Mungu apitize mvua akatusikia, na kwa siku ya leo tumeona mvua pia imepita, tunasema jina lake lishukuriwe sana. Ndio maana mimi na wewe service watu wetu wa Vocheli tutasimama na wewe kama unataka, tusimame tushukuru kwanza Mungu kwa sababu amesikia maombi yetu kupitiza mvua na kutupatia atmosfera ya mzuri. Moja, mbili, tatu, tushukuru Mungu wetu. Baba, katika jina lako Yesu, uko Mungu unayetenda makubwa na hakuna yule aliye kama na wewe. Tazama Bwana, tulipoanza tulialika jina lako, na tazama Bwana, tukasema utuepushe na upepo wa mvua ya kimashetani. Tunakushukuru Yesu kwa sababu Bwana umetupatia, umesikia maombi yetu. Nguvu za wachawi na walozi na watu wa roho mbaya walipenda waharibu, lakini wameshindwa. Hivi kwa hiyo Bwana, tunaamini kwamba na tumeaidika kwamba uko pamoja nasi. Wale wote ambao Bwana wamefika hapa, na tazama tunataka sikia neno lako tena kwa siku ya leo. Hivi Bwana ushukuriwe kwa yote. Tunakushukuru kuanza na kumaliza ni katika uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amina. Tunaweza kukaa. Mubarikiwe kwa jina la Yesu. Mubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninapenda nione wamama, abo mama kasesa aba katota. Wenye tuko pamoja banipepee kwanza. Okay. Mubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kuko mtu unaweza sema kuna hubiri kwa huyu kairu wako. Mwingine alisemaka muliba no wire. Na matema kweshi munowire. Basi kwa siku ya leo tulisema tutaomba, na somo ya siku ya leo ninaleta vitu vitatu ambavyo viliacha Yesu anakuya hapa kudunia, na vile vitu vitatu ninakuambia hapo kwa muda mfupi tu, na kwa mwisho tutaomba, na kwa mwisho Yesu atakutendea. Maana tuko na Mungu anayetenda maajabu. Hatuwezi sema tu Yesu Yesu, hapana. Yesu mwenye hatendake haiko Yesu. Kama tumekuwa hapa ni kwa sababu Yesu iko na tutendea, na kwa sababu hakika mkono wake uko unaonekana katikati yetu. Ndio maana kwa magharibi ya leo tutaenda kamata Biblia zetu. Kamata kitabu, nikamatie pale kitabu kimoya ama vimbili. Mmoja kamata Luka 13 mstari wa 12, mstari wa 10 mpaka 16. Utasoma kama suja. Unasoma sa mtu mwenye anakulaka kumaharagi bien. Hapana kukatakata maneno, soma bien watu wasikie. Na mwingine atanikamatia Mathayo sura yake ya 15 na mstari wake wa 13. Mwingine atanikamatia ile andiko. Alafu tuanze na Luka chapitre 13 verset 10 à 16. Chap chap, vas-y.
Luka sura 13 mstari wa
Mstari wa 10 mpaka 16 usome pia sa mtu mwenye mtu udongo usome mzuri. Ndio.
Nimeongoza usomi katika jina la Yesu Kristo.
Merci.
Alikuwa akifundisha katika sinagogi moja
Yesu alikuwa akifundisha katika sinagogi moja
siku ya Sabato,
Aha.
na tazama, palikuwa mwanamke mmoja.
Palikuwa mwanamke mmoja siku Yesu alikuwa anahubiri ile siku, ndiyo.
Na tazama, palikuwa mwanamke mmoja mwenye pepo mchafu
Aha. Ndiyo. Alikuwa na pepo mchafu, ndiyo.
wa udhaifu miaka 18.
Alikuwa na magonjwa na pepo zilikuwa zimemfunga miaka 10 na ngapi?
18.
Ndiyo.
Naye akainama sana,
Naye alikuwa nishagunjamana. Biblia inasema alikuwa alishagunjamana hivi. Pima angalia huko, aseme hivi. Miaka 18 hivi. Hivi. Na shajigunja vile. Endelesha usomi. Hivi.
Naye akainama sana, hakuweza kujinyanyua hata kidogo.
Aha. Hakuweza kujinyanyua hata kidogo. Msiharibishe so, niko nasikia pale bia, muirudishe kisi nikuo. Ndio.
Na wakati Yesu alipomuona
Na wakati Yesu alipomuona, ndio.
akamuita, akamwambia, "Ee mwanamke, umefunguliwa kwa udhaifu wako."
Aha. Akamwambia nini? Mwanamke, leo umefunguliwa kwa udhaifu wako.
Akaweka mikono yake
Yesu akakamata mikono yake Yesu mwenyewe akatia mikono yake juu ya ule mwanamke,
juu yake, mara moja
mara moja
akanyoka, akatukuza Mungu zaidi.
akanyooka. Bwana Yesu asifiwe sana. Magharibi ya leo, kama shetani alisha kufunga, leo unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amina,
Magharibi ya leo, kama unapataka ndoto za mashetani, magharibi ya leo Yesu anakufungua kwa jina la Yesu.
amina,
Magharibi ya leo ninazungumzia, ninarudilia, kama shetani amekufunga miaka mingi umeteseka, leo magharibi ya leo anakufungua Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amina. Kama ni wewe sema amina. Sema amina mara tatu, shetani apate haya. Amina, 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 amina. Haleluya, haleluya.
Amina.
Nisomee mstari wa 16, inasomeka nini?
Mstari wa 16 inasomeka hivi, na mwanamke huyu
Hii Na mwanamke huyu
aliye binti ya Abrahamu,
ule binti alikuwa, ule mwanamke alikuwa binti ya Abrahamu.
na mwanamke huyu aliye binti ya Abrahamu aliyefungwa na shetani miaka hii,
Ndiyo. Miaka hii ndiyo.
aliyefungwa na shetani miaka hii 18, haikupasa afunguliwe kwa kifungo hiki siku ya Sabato?
Aha. Aha. Haikupaswa. Ingia pale unaweza ukanikamatie Mathayo chapitre 15 verset 13. Tuko nasikia habari za ule mtu ambaye alikuwa amefungwa shetani badini adui yetu. Biblia inasema miaka 18 na alishakafungiwa badii. Ule mama yangu aseme na alishakuwa hivi, alishakajigunja, alishakajigunja, hawezi fanya chochote, alishakajigunja, hawezi simama, alishakajigunja, shetani alishaka mgunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema alijigunja kwa miaka 18. Me Yesu saa alifika akamwekea mikono, na wakati alimwekea mikono, kumbe ndio ilikuwa siku ya kupona kwake. Magharibi ya leo hatukukuletea hapa kisomo, tumekuletea njoo Yesu. Kama uko na tatizo, ulikosaka ufanye nini, umeteseka, leo tumesimama hapa kwa mamlaka ya Yesu, na kama utapenda Yesu atakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya.
Amina, amina.
Nikamatie ile kitabu ingine inasomeka nini? Mathayo 15:13.
Hakika inasomeka hivi: lakini akajibu akasema, kila mbegu Baba yangu ya mbinguni asiyopanda
Oui. Yesu akajibu akasema, kila mbegu kila mbegu yenye Mungu hakupandaka ni lazima itaondoshwa.
itaondoshwa.
Magharibi ya leo, acha tena nikwambie wewe mwenye unanisikiliza, na kama ni wewe, maana Yesu ametutuma hapa nikikwambia kama ni wewe, kila mbegu yoyote yenye shetani alishakapanda mwili yako, yenye shetani alishakapanda mu maisha yako, yenye shetani alishakapanda mshamaa yako, yenye shetani alishakapanda mu mwili yako, yenye shetani alishakapanda mu maisha yako yote, yenye Mungu hakupandaka, leo inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Leo inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Leo inaondolewa kwa jina la Yesu Kristo. Leo inaondolewa kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Maana hatusimame hapa kwa jina yetu sisi wenyewe, tunasimama hapa kwa mamlaka ya Yesu Kristo, na Yesu ndiye ametupatia ile mamlaka. Leo yote ambayo Mungu hakupandaka maisha yako itaondolewa na itaondolewa leo. Unakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Mie niko na imani sababu nimeliona deja, kisha viona deja. Kama ni wewe, ninaamini leo Yesu anaondoa vyote ambavyo havimtukuze mu maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Somo ya magharibi ya leo, sikia sasa. Somo ya magharibi ya leo, ninashukuru mwenye amenisomea, barikiwe kwa jina la Yesu. Wewe mwenye umenisomea ubarikiwe kwa jina la Yesu. Niko na vitu vitatu vyenye ninataka sema magharibi ya leo. Vile vitu vitatu sana maliza, tunaomba pamoja. Na wakati tutaomba pamoja, naamini Bwana atakutendea. Zaidi ya yote, niko nataka zungumzia juu ya kazi yenye Yesu alikiaka fanya hapa kudunia. Bila kuponda monda, tujue kwamba mission yenye iliacha Yesu anakuja kudunia. Maana Yesu anaitiwa mkombozi. Kama Yesu anaitiwa mkombozi, inamaanisha alikuwa na mission moja yenye alikuwa hapa kudunia kukuya ifanya, na ile mission ni kuokoa watu. Na ndiyo inaacha Yesu wanamuita nani? Wanamuita nani? Asa magharibi ya leo tunapenda tuone kama ukombozi wa Yesu uko namna gani. Maana misio yake ilikuwa ni kukuya okoa wanadamu. Kukuya okoa wanadamu, ile ndio ilikuwa misio ya Yesu. Na watu mingi banakuwa katika confusion. Wanadhania kwamba Yesu wakati alikuya okoa wanadamu, alikuya waokoa kwa kiroho tu. Ndiyo, Yesu alikuya okoa watu kwa kiroho, lakini pia Yesu amekuya okoa watu kwa kiroho na kimwili. Haleluya, haleluya. Yesu amekuya kuokoa magharibi ya leo kiroho na nini? Na kimwili. Wokovu wa Yesu hauishie kwa kiroho tu. Ndiyo, kwa siku za zamani Yesu kabla Mungu akuye, wanadamu wote walikuwa kana wanakufaka, wanafungiwa muminyororo ya shetani. Yesu shetani anaenda wafunga, anaenda watia muprison. Biblia inasema sasa Yesu alikuya hapa kudunia akawaletea wokovu, akakuya okoa wanadamu. Na Biblia inasema yeyote ambaye ataamini ule Yesu, Yesu anamkamata, shetani hata mutia tena muprison na anampatia uzima wa milele. Yaani huyu mtu ataishi na Yesu kwa milele. Ile ilikuwa misio ya kwanza ya nani? Ya kuokoa mwanadamu kwa kiroho. Kwa sehemu ya pili, wakati Yesu anakuja kudunia kukia okoa wanadamu, hakuwaokoa tu kwa kiroho tike, lakini amewaokoa pia kwa kimwili. Kama nimeamini Yesu, kama ninaitika Yesu, Yesu anaopasha okoa maisha yangu ya kiroho, anapasha okoa pia maisha yangu ya maisha yangu ya nini? Maisha pia ya kimwili. Ile ni kazi ya Yesu ndiye amekuja naye. Ndio maana magharibi ya leo, wewe mwenye unanisikiliza, kama maisha yako ya kiroho inaenda mubaya, jua kwamba magharibi ya leo Yesu amekuja kuokoa. Kama maisha yako ya kiroho ama ya kimwili iko mubaya, jua kwamba Yesu amekuja hapa kukuya kuokoa. Ile ni kweli na nimekuambia, na ni kazi yenye Yesu alikuja fanya hapa kudunia. Sasa katika ile kazi ya Yesu ya kuokoa, mie nimeenda jifunza Biblia. Kuna vitu vitatu vyenye ninaonaka Yesu alikuyaka hapa kudunia. Alianza misio yake, anakuya okoa wanadamu. Na sasa katika njia ya kuokoa nimeenda kuta mko vitu vitatu Na vile vitu vitatu ndio mimi nataka zungumzia magharibi ya leo. Wangapi viko napenda wasikie? Wangapi wanapenda wasikie vile vitu vitatu? Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Ah, dadangu na mamangu ule, mbarikiwe kwa jina la Yesu. Dadangu na wewe ubarikiwe kwa jina la Yesu. Merci beaucoup. Vile vitu vitatu ninapenda kusema yenye Yesu alikia kafanya hapa kudunia na magharibi ya leo nataka vifanye hapa. Wangapi wanapenda waone muujiza wa Yesu magharibi ya leo? Niangalie hapa, niangalie. Okay, barikiwe kwa jina la Yesu. Barikiwe kwa jina la nani? Merci beaucoup. Mama njo ule mwingine anabeba karto. Mama, barikiwa kwa jina la Yesu. Ana wengine aya. Shangilia Yesu kwa makofi makubwa na wewe. Naona watu mingi wanapenda Yesu kabisa. Mpende Yesu. Ni jana nilisema mumizimu yote ya mudunia, kizimu chenye chiko yulu ya mizimu yote ni jina ya nani? Ya Yesu Kristo. Wakati kuna Yesu kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu cha kwanza kenye Yesu alikuwa nacho hapa kudunia, kukuya nacho hapa kudunia. Kitu cha kwanza nimeenda kuta kwamba Yesu cha kwanza kenye alianja ona akatenga, cha kwanza nimeenda kuta kwamba Yesu alipenda dunia. Biblia inasema Yohana 3:16 aseme kwa maana Mungu alipenda nini?
Ulimwengu.
Alipenda dunia. Cha kwanza donge Mungu cha kwanza avaa kuya hapa kudunia alipenda kwanza. Yesu hakuanja ona walevi, hakuanja ona bambaraga, hakuanja ona wachawi, hakuanja ona hali ya watu wanadamu. Yeye alienda ona hii hali ya wanadamu yote, akasema hao wanadamu tu ni bure. Hata nichukie huku mbinguni, kuchukia yangu haina maana. Inaomba nifanye nini? Nipende ulimwengu. Wakati Biblia inasema Mungu akapenda dunia, akapenda ulimwengu. Ile ulimwengu haiko humu udongo, ile ulimwengu ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jo Mungu Yesu afaa afike hapa kudunia, kitu kenye alifanya cha kwanza alipenda ulimwengu. Yaani gisi uko kule, hata uendake kwa kisomo, hata unaendaka kwa kisomo, lakini Biblia inasema kwamba Mungu alifanya nini? Alikupenda. Shangilia Yesu ndio. Kwa si Yesu ni wa mzuri ndio. Shangilia Yesu wa mama. Unaona Biblia inasema, ninaona dada kule yule, barikiwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema huyu Mungu avaa afike hapa kudunia, alipenda kwanza ulimwengu. Walevi akawapenda, wachawi akawapenda, na haya kuya wahubiri, haya wahubiri kwanza, akakuya akawapenda, wambaraga akawapenda, wote akawapenda kwanza. Ati basi ibwa ndakuwaka nabakia tuku mbinguni namna gani niko nachukia watu. Omwe nishuke kudunia nipende bana damu. Na Biblia inasema mkitabu cha Mathayo, Biblia inasema Yesu ni Mungu, Mungu yeye ni mwema, anaamushaka mvua yake na jua yake juu ya wazuri na wabaya. Yaani Mungu anapenda wanadamu. Mama wengine wanaimbaka ukichunguza maneno yetu we Bwana nani hawezi. Shangilia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu yeye mbinguni kwanza akiona tabia ya kila mtu. Ninawaambia kweli, Mungu na sai deja na tanja yonge natakuwa naishi tu na mpango iko na kata ale kata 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 kata, anaenda kupadri kata, anaenda kupastere kata, anaenda nani kata, anaenda kumwe kata, anaona na wewe mwimbaji yule mwimbaji kata, anafuata kata, yonge anakuta ke watu wanamkua. Mungu akifuata vile wanadamu wote na hakutakuwa na mtu mmoja. Kitu cha kwanza kenye Yesu alifanya afaa afike kwa hii dunia, alifanya nini? Alipenda. Ambia jirani yako, eske naona nipenda kweli? Mungu alinipenda hivi naona nipenda, eske naona nipenda? Paske kama Mungu alitupenda na sie tupendane. Ambia jirani yako tukue napendana jinsi Mungu alitupendaka. Paske Mungu hakutazamaka madhaifu yetu, lakini akakuja hapa kudunia akatoa uzima wake. Andiko ingine inasema mu Efeso 5:2, Biblia inasema kwamba Mungu yeye peke peke saa alipenda akakuya ibwa kudunia. Biblia inasema akakuya toa uzima wake, akakuya toa mwili wake yeye peke peke, manake uzima yake Itolea kila mtu muhali yake. Ati basi ulu lubaba ni lulevi, ulu lubaba nikachomana na huu ndaluua bure, acha mie peke mwili yangu niitoe juu luokolewe, lusiendake mprizo ya shetani. Huyu dada huyu, ona haka kadada haka nako, ona haka, ona haka, bumbaraga bumbaraga, acha tu mie peke nitoe mwili yangu nijitoe kuwaka kadada kasiendake mumoto. Na ndio maana saa Yesu alikuya, Biblia inasema alitoa uzima yake juu ya wanadamu wote. Kwa yeyote sasa, kama Yesu ametoa uzima yake juu ya wanadamu, anatafuta mwanadamu yule atakayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utaitika Yesu kama vile alivyokupenda na wewe ukamupenda, unamuitika, Biblia inasema hautaendaka tena mprizo ya shetani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mama, kwa mfano ule bwana yako mliko kunyumba, kwa mfano kama wewe njoo ulianjaka penda bwanako titahi, sasa ulikuwa kama msika unatembea hapa kubalabala na role bwanako muonekana naye leo, eske Sauli muonaka ya kwanza, wewe ndio ulimwambia kwa titai tai jiste, basi mimi nakupenda sana unioe batai. Eske wewe ndio ulimwambia kavile? Yeye peke peke ndio alitokaka wapi? Kwao, akapia akakufanya nini? Akakupenda. Na wewe sasa alikwambia kati sasa alikwambia kati tai mie Juste nani, kama wewe ndio ulikuwa Kaneli, kama wewe na njoo Rodofina, juma jina za zamani ibwe Rodofina. Na ninakupenda, unanipenda ndio ulifuataka itika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati Mungu ametupenda ni lazima na sisi tufanye nini? Tumupende. Kama Mungu ametuokoa, ametia toa uzima wake kwa ajili yetu, na sisi pia tunapasa jitia kuyai. Ninawaambia kweli magharibi ya leo, wamama wa baba, bila kuwadanganya, prison iko. Kila mwanadamu mwenye iko na nisikia sai, mkuwa najua jinsi prison iko. Mtu yoyote akikatala mapendo ya Yesu, jinsi Yesu alikupendaka, hivyo wewe kuliko na wewe umupende, wewe unamrudishia kiburi, unamchamba, unasema mie sikupendi, sitakuaminiaka hata. Prison iko. Ninawaambia kweli. Biblia inasema yoyote ambaye anakataa Yesu atahukumiwa. Unajua gharama yenye Yesu alienda toa? Yesu alitoa gharama ya kabambi. Yesu akatoa gharama, akatoa mwili wake kwa ajili ya dhambi zako zenye uko napitia kwa siku ya leo. Yesu akasema hapana, inaomba mie nimpende tu, mie peke peke nikufe kwa ajili yake, na hakika kwa mwisho ili apate nini? Uzima wa nini? Wa milele. Ukitabu kitabu cha Tito chapitre 2 verset 14, Biblia inasema kwamba Yesu yeye peke peke alijitoa yeye mwenyewe. Shukisha kule biatu. Yeye peke peke alijitoa yeye mwenyewe kwa walevi wote. Yesu alitoka mbinguni akasema walevi ni wapende. Ndio maana nyewe walevi wenye mko kule, wambaraga wadada wenye mko kule, Yesu iko bien. Wakati mtu ameokoka, wakati mtu amekuwa na Yesu, Yesu iko mzuri, sio anapatia kama mtu valeur. Ukaona hawa watu wenye biko naimba hapa bavochelia hapa biko na kiachezea hapa. Haiko kusema balizaliwaka ni watakatifu, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiko kusema kama na mimi niko nahubiri hapa, haiko kusema ninahubiri juu mimi ndio nimekuwa special kukushinda. Hapana. Ninahubiri kwa sababu na mie sasa aliniambia aseme Yesu alinikufia na akamwanga uzima wake kwa ajili yangu. Wakaniambia aseme hivyo ukimuitika hautahukumiwa tena. Mara moja dhambi zangu nikasema hapana, huyu mwenye nipenda toka zamani, inaomba niambatane pamoja na yeye. Mimi haiko kusema ke niko special kukushinda. Mimi gisi niko na ubiri hapa, nilikuwa kwa nguvu kukushinda. Haleluya, nilikuwa kwa nguvu kukushinda dada. Watu wiko na kucheza mkartia sema ulikuwa kama ona lule ni ludada lupoleza, ludada la kuvala mapandalo, ludada la kukunya kaka la kukunya mapombe, umama mwa mabongo ule ule ule, hapana. Sikia wale ni wanadamu, lakini Mungu yeye akipenda kukutengeneza hafatake maneno ya watu. Ule mlevi mwenye mnaona sai, yeye ndio papa pastere wa kesho. Ule mbaraka Yeye ndio atakuwa mama pastor wa kesho. Ule dada mwenye Mungu anasema, mtiangalia dada anavala na himini, anavala na ipandalo, anavala ule ndio atakuwa papa, atakuwa mama mshakazi. Haleluya. Katikati ya mama mwenye ananifuata nipepee kwa jina la Yesu Kristo. Barikiwa kwa jina la Yesu Kristo dada. Nendana na mwingine barikiwa kwa jina la Yesu. Mama na wewe kule yulu. Na wewe okay, mubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. O mwamia biene yenu. Kama ni wewe, wewe ndio utakuwa kama mama mchakazi kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema kitu cha kwanza kenye Mungu alifanya, akafika hapa kudunia, akatoa kabla afike hapa kudunia, kwanza alipenda wanadamu. Ndio maana na sie mama tumekuja hapa kwa ile mapendo yenye Yesu alitupendaka. Alitupendaka akajitoa kwetu, hatukumpatiaka na difra, yeye peke peke akakufa, wakamutundika na iko buche, wakamupiga mafimbo kwa ajili ya dhambi zangu. Ibwa yeye anasema mie sikuombe na difra, sikuombe na kitu kimoja, lakini kenye nina kuomba njoo hiki, uniamini. Ukiniamini shetani hata kuwezaka tena na utakuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Ndio maana na sisi tumekuwa tumesimama hapa, tumeuza karibira, tumeleta vyombo, hatukuombe sadaka hapana. Kenye tunakuomba ni hiki kitu kimoja. Hiki kitu kimoja. Hatukuombe vide, hatukuombe vetrua, kimoja tu. Roho yako ipatie Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Patia Yesu Kristo maisha yako. Ile roho yako itie mu mikono ya Yesu. Kile ndio kenye tunakuomba. Hii programu isiishe bure. Hatukui hapa, msizanie tulikia hapa oh, mtu wa kumabilingana kuza mtu wa kotomate yehe haiko vile. Ba mama, ba papa, ba dada. Jinsi tuko kwa hii dunia, kila mtu yuko na misio yake. Na sie misio yetu yenye Mungu alitupatia njoo hili. Tukuye kuambia kwamba kwenye tuko naendea prison ikwayo, wote wenye bataitikaka huyu mwenye alipendaka dunia hawataendaka mwa ile prison. Lakini kila mwenye ataitika, mwenye atamkatala, mkikatala huyu Yesu, prison inakungojea. Kitu kia kwanza mama, unasikia mama, kitu kia kwanza, si mbona tumekia hubiri hapa? Hatukie hubiri hapa juu tukuhukumu, hapana. Unasikia dadangu, hatukie hubiri hapa juu tukuhukumu, lakini tunakia kupatia place yako ndani ya Yesu. Na wewe disu uko pale. Watu wengine wanasema ule alishakazalia kwao, hana tena valere, ule hana valere. Mu Yesu uko na valere. Haleluya, haleluya. Wakati umeingia ndani ya Yesu, hata ulishakazalia kwenu. Biblia inasema kuko mtu mwenye waliita Ruta. Ruta alikuwa kanalishakazalia kwao, alishakazala, alishakaolewa na bibwana yake akakufa. Lakini Biblia inasema akaingia ndani ya maneno ya Mungu. Sasa aliingia ndani ya maneno ya Mungu, Mungu salipasulaka mbingu mara moja, Mungu akampatia lubwana. Kuko kabwana na lubwana. Haleluya. Mungu akampatia lubwana tena lumufalme lurua wanaluita Boazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mtu ameingia ndani ya Yesu anakuwaka na shanje. Biblia inasema wakati umeingia ndani ya Yesu, makosa yako ya zamani yote Yesu anazima. Tena unaanza kunimero unakuwa tena sa bebe. Watu wanakuwa nakuona ke ulishakaribika medesha, Mungu yuko nakuona ke umeanzia kunimero. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe, barikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ile baraka ikufike kwa jina la Yesu. Mungu anje na wewe mwa hii mwaka uone mkono wa Bwana kwa jina la Yesu. Ninasema ikufikie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kitu cha kwanza kenye Mungu alifanya kabla afike hapa kudunia, alipenda wanadamu. Alipenda wanadamu. Unajua kuko mbose moya hivi alikuwa kana iko patron.
Mtangushe bafle.
Sasa alikuwa ka patron, baba yake alikuwa niko na mtoto. Na ule mtoto yeye anakomala. Baba yake akamwambia aseme, Taje, enda tafuta, mumefika mmea siku za kutafuta mwanamke, enda tafuta kanamke ka bien, kakuangara, kama fosete, kama donge kale kasika ka bien. Ule mtoto wake akasema ha aba kahena ya hena yabo yehe chikahena ya hena yehia kwesho mwisi.
Ichi nao ndi. Mara moya ule mulu anakasema ati mie hapa ninaomba Mungu. Aseme mara moya ule mulu anakaenda shimama kubalabala. Ati Mungu ninaanja sasa ni diesel. Juste. Ninashimama pale. Ni musika mwenye nitaona kuduze registre. Tu mwenye nafungula macho hivi kuduze registre. Dom. Kuduze registre. Njoo. Kama nitakuwa lo namna gani? Kama nitakuwa lulema, kama nitakuwa lo machafu, kama nitakuwa lo pua ya sa poivron, kama nitakuwa lo namna gani, kama la kugonda sa nini, kama nitakuwa sa portemando, basi njoo lule. Ule mulu anakaenda pale kwa barabara, alikuwa pale kwa njia diesel, iko naona wakati. Na Rosa ilifika ku diesel, ku 12 ku 11:59, mara moja akafunga macho. Akafunga macho, akafunga macho, akafunga macho. Sasa ilienea 12 justement. Ipo kunenda tokea mwenye iko nenda hivi, iko nenda mara moja hivi.
Wazi.
Ngapo mwira wakati alikamata ati ni ule mwenye nitasema, akamuita ati dada, dada jambo kuya hapa. Ule kilema akasema huyu ananiita, njoo ule hivyo anakuya, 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 anakuya. Akaongea naye aseme basi mie niti unaniona hapa, nimekupenda gisi huko. Gisi huko tu hata kama uko kilema, mie nimekupenda na sai ninakuoa, unaenda ikala kwetu, unaikala ndani yangu tuzale watoto. Ule ukilema akasema wewe uko normal vraiment. Ah, njoo vile, acha kusema na maneno ya mingi, ndio njoo vile, ah, njoo vile. Aseme kunyuma, Mungu garson anasema kunyuma sasa kwenu ni wapi? Ah, kwetu tuna kule ngambo. Nipatie numero, nipatie address. Wanashanje deja ma address. Mkilema anasema tukisi niko hapa, anapima enda tena kidogo, anaenda tena kidogo, anaenda tena kidogo, anaenda tena kidogo. Anasema hapana, gisi kuna tembea iko mie roho yangu vile njoo nilikuwa natafuta iko ule wa kuenda sasa hivi ule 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 ule. Na Yesu Kristo vile ndio alikia kudunia. Yesu Kristo gisi alikia kudunia, alikia tupenda kama vile tuko. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhaifu yako ile ndio iliyataka Yesu anakuja kudunia. Ile mlevi wako umekosa, utataka mlevi namna gani? Ile tu imeacha Yesu anakuja kudunia. Uko mbaraga umekosa, utataka mbaraga namna gani? Ile ndio iliataka Yesu anakuja kudunia. Kabla Yesu akuye kudunia, alipenda kwanza uli. Shangilia Yesu kwa makofi makubwa na yowe. Haleluya, haleluya. Ambia jirani yako Yesu ni wabie. Yesu ni wabie. Unajua kule kule kwenye garso aliendaka, iba wa jamaa yake wakaanza mwambia ati, ha, taye, unatuletea wa hivi? Unatuletea wa hivi kwa raro, kwa raro na ulifika kwa nini huyu? Ibo mukali tu anemwenda tu iko na nani tu pale. Iko naenda tu vile, iko naenda tu vile, iko naenda tu vile. Ambo huyu ndio ushatuletea, unauta mwenge kweli. Mulo anasema mie nilishapenda. Mie nilishapenda. Hata mnasema nini, mie nilishafanya nini? Penda. Yesu wakati alitoka mbinguni naye, hata watu wanakuona yeye, nao wewe Yesu anafanya nini? Alishaka kupenda vile. Ukiitika Yesu magharibi ya leo, hata unakufa, hata unakufa, una uzima wa nini? Wa milele. Wengine ambao watakataa Yesu, lakini wewe kwa sababu umeitika Yesu, Yesu yeye anafurahi, anasema hata kwa machafu ya namna gani, mimi ninakupenda. Shangilia Yesu. Haleluya, haleluya. Yesu ni wabie sana kabisa. Kitu cha kwanza alipenda kwanza nini? Alifanya nini? Merci. Biblia inasema sasa, unajua ile kupenda ilikuwa namna gani? Yeye peke peke akakamata damu yake, akaitika amwange damu yake. Mapendo ya Yesu haiko mapendo tu ya saa ya wanadamu. Biblia inasema Yesu alipopenda akamwanga damu yake, tena ilikuwa damu yenye haina dhambi, akakuya itolea watu wenye wiko na nini? Na dhambi. Na pale juu kwenye tunasema kwa Yesu wa mzuri sana, wewe mtakatifu unajitoa kwa wale ambao ni wenye dhambi. Mapendo ya Yesu inatupita ufahamu. Magharibi ya leo ukipenda Yesu Kweli na wewe anakuandika katika kitabu cha wana wa Mungu. Maana Biblia inasema wote ambao wanaitika Yesu wao ni wana wa nani? Wote wenye wanaitika Yesu ni wana wa nani? Katikati yenu nyewe wote napenda niangalie mwana wa Mungu anipepee hapa. Nipepee hapa. Barikiwe kwa jina la Yesu. Barikiwe kwa jina la Yesu. Kule yule wa mama mbarikiwe kwa jina la Yesu. Mama njoo yule kule wa samaki. Dada ule. Okay dada, uko mwana wa Mungu. Barikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko mwana wa Mungu jipigie hata mikono kwanza. Shetani apate haya. Shetani apate haya. Kama vile Mungu alivyopenda dunia, kabla afike kudunia alianza penda kwanza ulimwengu. Kitu cha pili kenye nimeenda kuta Yesu alifanyaka, cha pili kenye Yesu alifanyaka, Biblia inasema, nikamatie Rome chapitre 8 verset 37.
Kufimba. Tapita.
Kitu cha pili kenye Yesu alifanya njoo hiki. Kenye Yesu alifanya cha nguvu, cha kwanza alipenda, cha pili kenye Yesu alitufanyia njoo hiki.
Taingia msalama na tupa vitoto
Njoo hiki, sikia yake. Rome 8:37 inasomeka nini? Oui, chap chap inasomeka nini? Haraka haraka, moto moto.
Inasomeka hivi: Lakini katika mambo haya yote,
Aha. Lakini aseme ijapokuwa tunapitia katika vitu vita nini, mateso, manjaa, mikoshi, minini, majaribu, makolere na watu wanatuchukia. Oui, endelea papa, inasomeka nini?
lakini katika mambo haya yote tunashinda
Katika haya maneno yote tunashinda zaidi ya kushinda.
na zaidi ya kushinda kwa njia ya mwenye kutupenda.
Aha, aseme kitu kia pili kenye Yesu alikia fanya hapa kudunia, alikuya tushindia, alikia shinda dunia kwa nafasi yetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema kia pili, Yesu alikia shinda dunia kwa nafasi yetu. Ndio kusema nini? Wakati Biblia inasema alikuya shinda dunia, ni kutaka sema nini? Kwamba hii dunia mwenyewe anaitawala ni shetani na mapepo zake. Biblia inasema hapa mwanga kuko mapepo na wafalme wabaya. Sasa Yesu aliona mwanadamu haezi weza kujishindia na kupigana na shetani. Lakini Biblia inasema sasa wakati Yesu alikuya, yeye akaleta damu yake, akamwanga damu yake, na Biblia inasema sasa aseme yeye ametushindia, na sie wenye ametushindia, Biblia inasema tuko zaidi ya washindi. Mfransa inasema nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Haleluya!
Wazi
Yaani sie watoto wa Mungu, ushindi yetu hatuipate juu ya eforo yetu. Hauyanielewa, hauyanielewa. Sie watoto wa Yesu, wanadamu hawashindake juu ya nguvu yao, lakini Biblia tulisoma juzi, tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Na sisi wanadamu hatuna uwezo wenyewe, lakini uwezo wetu unatoka kwa nani? Unatoka kwa Bwana aliyeziumba mbingu na dunia. Yaani kushinda yetu inatokana na Yesu Kristo. Maadui wenye biko na kufuata haiko wengi utawashinda, mwenye atawashinda ni nani? Oh, nifuate bien. Maadui wenye biko na kufuata haiko wengi utawashinda, mwenye amewashinda ni nani? Magharibi ya leo wenye wamekutupia magonjwa, ile magonjwa yenye walikutupia haiko wengi utaponyesha magonjwa, mwenye ataiponyesha ni nani? Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Maana huko mshindi juu ya watu gani? Ya washinde, kwa sababu Yesu alikushindia, ameshinda kwa nafasi yako.
yako
Shangilia tena Yesu kwa makofi makubwa wadii.
wazi wazi zaidi.
Yesu ni wapie sana. Yesu ametushindia. Eske mnajua ba mama? Ingine mfano njoo hii. Hapa ndiyo mimi nafanyaka deba. Mimi ukipenda kuuliza Biblia utatukutana pale kuvocheli kurope ya malera. Watu wengine wanaendaka na kuchisomo batisie banakuwa na hubiri aseme, sitasema jina la mtu, mnisamee tu, nasema ni kama mfano tu. Aseme mtu afanye mkazi, unaomba unakazana juu uingie katika ufalme, ukazane donge kule kuingia hayo donge mtu yeye peke peke yeye njoo akazane yeye peke. Kama wewe haukazane hautafika mbinguni. Ile ni mabongo.
Tolong cesol. Di chakula.
Ninakupatia andiko, uende isomea kunyumba. Rome chapitre 5 verset 17. Verset 19 inasomeka hivi. Waroma 5:19 inasomeka hivi.
Kumekuwa
Tutaokolewa na tutafika katika ufalme kwa sababu kuna mmoja aliyetii kwa nafasi yetu, na jina lake ni nani? Yesu Kristo. Yeye alitii kwa nafasi ya wanadamu, na kwa yeye yoyote anayemwamini ataokolewa kwa njia ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani yeye ndio anatushindia. Na ndio maana sie Wakristo msikie, sie kukatala msikie, sie watoto wa Mungu tunaendaka ndani ya Yesu, tunaogopa dhambi. Kuogopa dhambi, hatuogopake dhambi juu kusema sema hatutafika mbinguni. Mkristo akiamini Yesu ana uzima wa nini? Wa milele. Tunaogopaka dhambi juu kukuta kwamba hii Bwana Yesu ametutosha mbali, badi tusirudilie tena mabaya tena. Na ile jina tusukuma sie tuna kuogopa yetu kwetu iko acte de reconnaissance. Kitu kia pili kenye Yesu alifanya, alitushindia. Ameshinda kwa nafasi sie yetu sie wanadamu. Yeye ametushindia. Ndio maana magharibi ya leo sie tuko washindi. Wewe mwenye umeitika Yesu na wewe uko mshindi. Hata kama shetani anasimama namna gani, shetani hana uwezo kwa mtu ambaye ameamini nani? Yesu. Haleluya. Haleluya. Walozi Yesu kabiko na uwezo kwa mtu mwenye ameamini Yesu. Munishibie, munishibie. Wa mama, eske balozi biko na nguvu kwa mtu mwenye ameamini Yesu? Wewe mwenye uko na ujisha pale samaki, balozi kama bashaka kutafuta usiendelee. Wale balozi habana bahati, tulishafika. Maneno yote yenye tutakusema hako utakuwa mbarikiwa na wale balozi wako, ile mikoshi inawarudilia kwa jina la Yesu Kristo. Basi magharibi ya leo unakuwa mshindi kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Wangapi tuko nafuatana? Nipepee kwanza hapa. Munipepee, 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 munipepee. Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Mbarikiwe kwa jina la Yesu. Hasa kwa mwisho shetani anataka pata haya bien. Paski hapa tunataka ita moto. Nini nataka omba? Tunataka omba. Shetani anataka pata moto. Kitu kia tatu kenye tunakuta Yesu alikifanya hapa dunia ni nini? Yesu alikuja ondoa yote ambayo haikupandwa na Mungu. Misio ya tatu hapa kudunia, Yesu alikuja ondoa yote yenye haikupandiwa na nani? Na Mungu. Hisi uko pale tati, papa, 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 dada, uko na vitu vyenye shetani alishaka kutia vyenye havikupandiwa na Mungu. Sai unaweza kuwa na magonjwa ya vifafa. Ile magonjwa ya vifafa shetani ndio alikupandaka yomo. Mungu hakupandaka kama vifafa. Sai ukomo mikoshi, ukomo usijue mambo kadhaa, unakosa hivyo hii ilitokaka wapi? Vile venye viko na kufuata leo, shetani ndio mwenye alikeka kabepanda, na wakati alibepanda juu usiendelee. Sasa Biblia inasema Yesu sasa alikia kudunia, alikuya ondoa kila chote ambacho Mungu hakufanya nini? Hakupanda. Ndio maana magharibi ya leo vyote vyenye viko muweye pale vyenye ushakosa utafanyika nini? Yesu amefika hapa akuye viondoa kwa jina la Yesu Kristo. Yote anakuya viondoa kwa jina la nani?
La Yesu.
Kwa jina la nani? Dada biko na kukatala, usishangale biko na kukatala. Unakatala na biko na kukatala, wana kukatala. Ule anataka kuoa, unasikia ameenda oa ye mbambu. Ah, wote ache batai. Kakose nimemaliza naye masiku tena ameenda oa mbambu. Haiko probleme ya mbambu. Ni piske mu maisha yako kuko vitu vyenye shetani alishakafanya nini? Alishakapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaenda na mtu anagonjwa magonjwa ya kabunda. Niliona mtu mmoja hivi nilienda hubiria kule sehemu ya nani kama njoo wapi kule Rusa, kama Usala kule kuko hospitali kama ya Kabambi kama njoo nini. Ninaona kule wananiletea mtu anagonjwa nikalo na kadogo kanaweza kuwa na masesa meki iko na katumbu donge tumbu hivi donge unaenda ona kunyuma hapana mimi katumbu ambonjo kabunda. Sasa na hii ni magonjwa watai. Shetani ona jinsi ashaka tesa huyu. Ni vitu vyenye shetani amepanda, lakini haiko Mungu ndio mwenye alifanya nini? Alivipanda. Na wewe uko na vitu vyenye uko napitia leo, ile maestoma, unakunywa dawa hakuna nini, unakunywa dawa ile ni mbegu zenye shetani alipandaka, na wakati alizipandaka iliomba magharibi ya leo upate sasa mtumishi wa Yesu Ili vile vyenye shetani alipanda viongolewe vyote kwa jina la nani? Ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia dada iko kule, iko na maregle, maiko anakuwa na maregle zenye haziponake, anakuwa na mainfection zenye haziponake. Kumbe ni shetani ndio alishakuya panda vitu vyenye puke usione mkono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Angalia mtu anasema na mimi ninaheshima maneno ya Mungu, na mimi kuanzia sasa ninaokoka. Kuanzia sasa na mimi nashimama maneno ya Mungu. Mimi mudeshuru, mnaenda angalia mwenye aliokoka, deja ndio yule anaanguka tena mzambi. Uko na vitu vingine vyenye shetani alishakapanda muweye, porque usiendelee wapi? Mbele. Na vile ndio vimeacha tunakia shimama hapa leo. Kama viko mu maisha yako leo, vyote vinaongolewa na unakuwa libre. Mwa hii mwaka moja utaona mkono wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanapenda waone mkono ya Bwana? Nipepee hapa, nipepee hapa, nipepee hapa. Barikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Unajua mtu kuko vitu vyenye shetani anakuwa kashaka panda. Comment ça fait-il kazi yako wakati uko unafanya kazi, kazi yako haiendelee donge leo tuko mu 2026. Ulianjaka aka kasoko. Aka soko ulikaanjaka mu 2015. Uko na kapitali ka 10,000 francs. Donc mpaka 2015 mpaka sai kapitali ingali fasi moja. Mama, ile haiko kawaida. Kuko vitu yenye shetani alishakapanda mu maisha yako. Normalement maisha ya mwanadamu kama vile uko unapanda mu miaka, kumbe na vyote yenye uko unafanya navyo vipande. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati haupande unabakia fasi mwelelea, inamaanisha kuko vitu ambavyo washakapanda ndani ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa mfano unakuwa na mtu kule huko baba, unakuwa mtu wa kukwenda huko munyumba wala kama mama hiyo huko munyumba menjo ule kuishi huko muna bwana yako ama bibi yako, meungani mwa matamaa za kwenda tafuta wanaume nje wala mabwana nje. Haiko weye, shetani alishakapanda muweye vitu vyenye Mungu hakutiaka, na vile vitu kumbe viongolewa kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Nyie baba msikuwe najipiga piga kukifua sasa unaenda nje, unaenda tafuta mabwana, babibi wengine samani, babibi wengine. Oh, bibi yangu wa kwanza, ule bibi yangu wa kwanza ni chipumbafu, ni chiimbwa, ni chinguruwe, ni chinani. Lule lubibi wa kwanza lule. Hapana, kwanza wale ni kazi yako loko. Weye, unasema wali kazi yako bibi yako weye. Sasa ulikuwa unafika fika kwao, ile miguu yako ndio ilikuwa nakuita. Leo unaenda muita mwana upumbafu ule bibi yako. Sasa unatoka pale uko unaenda tafuta wambaraga wa nje. Biblia inasema kumbe shetani ndio aishakia na kupanda mo vitu, na vile vitu ndio vyenye viliacha Yesu anakuja kudunia anakuya viongoa tulikuwa ukue namna gani? Ukue huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko kaka kule kwa mfano unakuwa na wakaka biko kule biko na jimastribe, wakaka ba kujimastribe, ninabambia sai uko mapepo, pepo mbaya, na ile pepo inaomba Yesu aiondoe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Zaidi.
Unakuwa kule huko na mgonjwa, wakati wanamebeba kwa hospitali ya kule hapate jibu, anaenda kule hapa wanakosa magonjwa, wanambeba Katwe wanakosa magonjwa, kuko vitu vyenye shetani alishakapanda mwili yake, na wakati wamepanda mo ndio vyenye vibaya vimeacha Yesu anafika na anakuya viondoa. Yesu anakuya vitosha, Yesu anakuya vitosha. Kwa mfano uko na babisha kupatia sumu, shetani amekutia sumu. Sumu iko muweye, ulishakosa kama sumu itakutoa namna gani? Shetani alishakutia sumu, lakini leo umepata neema ili Yesu akuye aondoe vyote vyenye yeye hakupandaka.
Unalokotaka sumu. Nakwambia sumu.
Ile ni misio yake yenye alikuwa fanya hapa dunia.
Era tunalokotaka
Unagonjwa matasio, makardiake, kardiake, diabete, sida.
sumu.
Yesu yeye iko na uwezo kuondoa hata sida ya maana unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaamini ile? Nitilie mkono hapo. Yesu iko na uwezo, hakuna kitu ambacho kinashindikana kwa Yesu. Yesu anasema ukiamini tu yote inawezekana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Uko na kakazi kenye kanamaliza diza venda, umekuwa locataire. Locataire muka mwingine aliniita iko locataire amefika Musenganda. Miaka sengandi angali nani? Locataire. Nitiibwa hivyo hivyo hapana. Achetaye ataka paru paru watai achetaye. Na weye mama, kama muko vile na wewe uko vile, unafungiwa kuko vyenye shetani alishakapanda mu maisha yako. Inaomba vinaongolewa kwa jina la nani? La Yesu. Ndio maana nyie wote penye mumeitika pale penye nimesema Magharibi ya leo kuhusu Mungu wetu, kama utaitika, Yesu anasema hakuna kitu ambacho kinashindikana kwake. Kama kweli kweli utaitika Mungu wetu, sisi tutakuombea, na ninakwambia kweli, ninalapa, msikie, ninalapa, ninalapa, ninalapa haki ya Mungu mbele za Yesu Kristo mwenye sisi tunahubiriaka hii mwaka. Kama utapenda, tutakuombea na utaona mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu Kristo. Shangilia Yesu Kristo. Shangilia Yesu Kristo, maana tunahubiri Mungu ambaye iko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia jirani yako Yesu iko hai, Yesu wetu iko hai. Mwambie Mungu wetu iko hai. Mwambie Mungu iko hai, mwambie bila oga. Haleluya, haleluya. Comment ça fait-il wewe maisha yako ishakuwa zambi, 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 zambi. Maisha yako kukua zambi, zambi. Shetani alishaka kupanda mo zambi, zambi. Me Biblia inasema Yesu amekuja hapa kudunia kukuya ondoa zambi ya nini? Ya dunia. Na kama utapata ile neema, Yesu atakusaidia. Mkitabu cha Isaya, Yesaya chapitre 53 verset 5. Biblia inasema sasa Yesu alikuya ondoa yote vyenye wanadamu vyenye shetani alipandaka. Mwa kile kitabu inasema kwamba sie wenye tumemwamini Yesu Kristo, sie wenye tumemwamini kwa kupigwa kwake, sie wenye tumemwamini tumefanya nini? Tumepona. Wewe mgonjwa mwenye uko hapa, umekuja kwa hii mkutano, Yesu mwenye tumekuletea, ninakwambia kweli, kama kweli kweli utaitika na moyo wako yote, Mungu ambaye tumekuletea kwa kupiga kwa Yesu, tokea sai umeanza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amina mara tatu. Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Uponyaji ninautangaza mwa hii soko ya Katota wa kugonjwa matasio, matasio zenu kuanzia sai ninasema ziwatoke kwa jina la Yesu Kristo. Wenye wanagonjwa maestoma, matasio, manini, makaseri, manini, ile vyote imekuya Yesu amekuleta hapa ili vyote viongolewe kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Aseme kwa kupigwa kwake sisi tumefanya nini? Kwa kupigwa kwake tumefanya nini? Kwa kupigwa kwa Yesu tumefanya nini? Tumefanya nini? Kwa kupiga kwa Yesu, kwa Yesu Kristo, magonjwa yako imepona kuanzia magharibi ya leo. Tunahubiri Yesu ambaye anafanyaga miujiza. Sitakukaza kaza, lakini jinsi uko nasema amina, ninakwambia kweli, ninalapa, ninalapa mbele za Yesu ambaye aliumba mbingu na dunia. Haki ya Mungu, utaona maajabu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nani anapenda aone maajabu ya Yesu kwa mwili yake? Haleluya. Mubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema maneno mbili sasa, sikie. Biblia inasema hivi, mkitabu cha Yesu cha Wafilipi sura 2 verset 9 à 10, andiko inasema hivi: Yesu Kristo amepewa jina linalokuwa juu ya majina zote. Aseme kwa jina la Yesu kila goti lifanye nini? Lipigwe. Ndio maana magharibi ya leo vyote vyenye viko na kusumbua, Yesu amekuja hapa na anasimama kama kamanda wa vita. Kenye kiko na kusumbua chote, kwa jina la Yesu kitapiga magoti. Maana Yesu Kristo yeye ndio iko na jina inayokuwa juu ya majina, inayokuwa juu ya majina. Hata magonjwa yako, hata vitisho vyako, hata hitaji zako, Biblia inasema kila goti lipigwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama utapenda magharibi ya leo, tutakapokuombea utaona mabadiliko kwa jina la Yesu. Wangapi wanapenda waone mabadiliko? Nipepee hapa. Mama, barikiwe kwa jina. Aya ya ya ya. Barikiwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninasoma verset njoo hii. Rome chapitre 10 verset 13. Andiko inasema hivi. Sikia inasomeka hivi. Andiko inasema hivi. Rome chapitre 10 verset 13 inasomeka hivi. Kwa maana kila mtu atakaye itia jina la Bwana ataokolewa. Haleluya, haleluya. Asema mu français, quiconque évoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Kama kweli kweli magharibi ya leo unapenda Yesu akutendee, dawa anakupatia njoo, anasema ita jina la Yesu Kristo. Na wewe mwenye utaita jina la Yesu Kristo utafanya nini? Utaokolewa.
Le nom du Seigneur sera sauvé. Kama ni wewe unapenda uone mabadiliko mwa hii mkutano, sie tunatoka hapa tunakwenda, hatukuite na mkisomo ketu. Na kama unapenda ujue uwezo ya Yesu, Yesu anasema yoyote atakayeita jina la Yesu atafanya nini? Ataokolewa. Kama unapenda uokolewe, unapenda Yesu abadilishe vile vyenye shetani ashaka penda maisha yako. Sasa anasema uite jina la Yesu. Kuitia jina la Yesu mfrasini kusema evoke. Bana evoka kana namna gani? Tutaomba ni kuita jina la Yesu na tutakuonesha. Mwenye amebarikiwa kwa neno ya magharibi ya leo ni pepe hapa. Oh. Barikiwe kwa jina la Yesu. Oh, mamangu njoo ule. Mama, s'il vous plaît, kuya kwanza, kuya kwanza. Kuya kwanza, enda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yulu pardon. Mwenye amebarikiwa kwa maneno ya Mungu, nipepe hapa. Nipepe, nipepe tu. Nipepe. Okay. Viens, viens, viens. Sasa ninapenda niombe. Ninapenda mwaimu programe. Mie sikuombe kitu, tunamaliza tunabeba vyombo kwetu, tumemalizia mkutano wetu hapa. Lakini napenda ubakie na historia ili ujue jinsi tuko na Mungu kweli kweli. Kama unapenda Yesu wetu akutendee. Nipepee hapa, nipepee hapa, nipepee hapa. Dada wa Kigoi pale. Mwenye anapenda Yesu amtendee, pia tuombe pamoja. Kuya tu hapa. Hapa usisikie haya. Kuya tuombe pamoja. Nipigie sende. Tunaomba hapa na shetani apate haya. Nani wa kwanza? Mkuye tuombe. Nani wa kwanza? Gisi nimesema hapa. Tunaevoke jina la Yesu. Ni nani pale? Kuya, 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 come, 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 kuya, kuya. Merci frère, merci frère, merci frère, merci frère, merci. Nani mwingine? Nani mwingine? Mama, merci frère. Na mwingine ni nani? Mama hapa Katota. Nimeona hata mmoja. Nani mwingine? Mwenye anapenda aone mabadiliko ya Yesu. Ibo mlikuwa nasema amen na bure kweli. Nani mwingine? Nani mwingine? Nani mwingine? Merci, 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 merci. Pia tuombe. Patisha Yesu, patisha shetani haya. Kuya patisha shetani haya. Merci mama, karibu. Karibu, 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 bariki kwa jina la Yesu. Na merci, merci, merci. Merci. Karibu, karibu. Tunaomba tu kuya dada, merci. Dada wa Kigoi kia blashe ule. Ule mama. Simama s'il vous plaît. Kuya hapa. Je sais pourquoi ninakuita. Kuya. Merci dada. Merci. Bariki kwa jina la Yesu. Merci, merci. Kuya, kuya mbio. Tunaomba shetani apate haya. Shetani apate nini? Haya. Tuke muamini kwamba tuko na Mungu. Merci mama, merci kuya. Kuya tunaomba Yesu Kristo. Maana yeye ni Mungu anayetenda makubwa. Sehemu ya kule yulu, kule yulu, kule yulu eh. Wa mama muko dada, ninaona dada mwingine kule. Mkuye tuombe. Merci dada, merci, merci. Barikiwa kwa jina la Yesu. Merci. Merci, merci, merci. Nani mwingine? Ninapenda merci, merci, merci. Kuya, mkuye tuombe. Shetani anapata haya, mtabakia na témoignage. Mtabakia na témoignage. Mtabakia na témoignage. Nani mwingine? Mkuye tuombe Yesu. Shetani apate haya. Shetani atapata haya. Merci beaucoup. Mwenye anapenda aone mabadiliko, kuya tuombe. Ninakwambia kweli utaona changement. Maana Yesu ni Mungu mwenye iko yulu ya miungu yote. Hakuna Mungu mwenye iko sawa yeye. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Hey, Hosanna, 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 Jésus. Yesu yo Nzambe nanga, Nyamaza na ngoma, mnyamaze. Sasa hapa tunaita jina la Yesu, na ninawaambia kweli mbele ya Mungu mwenyewe aliumba mbingu na dunia, kuanzia sasa mtaenda unashachema maisha yenu. Ndio maana funga macho yako, sema Yesu Kristo, wewe ndiye Mungu wangu, ninakushukuru kwa neno lako na kwa kuniokoa. Nimeitika neno lako na nimekuamini na nimeitika kweli kwamba utanitendea. Hivi Yesu Kristo, unitendee toka sasa, usamehe dhambi zangu zote zote ambazo nilikukosea katika ujinga, unisamehe, unisamehe. Paza sauti bie, unisamehe, usinilipe kisasi, usinilipe kisasi. Ambia basi Yesu Kristo akusamehe. Piga mikono, mshukuru kwa kusema kusamehe. Sema, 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 sema maneno itoke mkinywa yako. Ambia Baba akusamehe. Pandisha sauti, pandisha sauti. Yesu akusamehe, Yesu akusamehe. Sema, mwambie, fungua kinywa yako, fungua kinywa yako. Ambia Baba akusamehe, akusamehe kwa yote ambayo. Fumba macho yako, uambie Yesu akusamehe kwa yote ambayo hakika ulimkosea, yote ambayo Yesu hakika ulikosea Yesu. Yesu anaenda kusamehe. Yesu anaenda kusamehe. Asante kwa kutusamehe. Asante kwa kuomba rehema. Na ninaamini Bwana anaenda kutendea. Jambo ya pili. Jambo ya pili, sasa tunaenda kuombea. Uko na tatizo pale kwenye unajua uko na tatizo, tia mkono s'il vous plaît. Ninakuombea na utaona mabadiliko. Kama uko na kitu labda hauna tatizo ya mwili, utatia mkono yako yulu. Na utatia mkono yako yulu. Sasa ninakuombea na ninaamini Yesu atakutendea. Kama uko na tatizo kumwili, pale kwenye unasikia mabaya, tia mkono pale, hapana kuogopa. Na pale kama unasikia hauna tatizo kumwili, uko na vitisho mudunia, mwa hii dunia unakosa ufanye nini? Utie tu mikono yako yulu. Na sasa Yesu Kristo Mungu ambaye umeomba, mwenye umesema akusamehe, naye atakutendea na anataka kutendea. Hebu tena sema, Yesu Kristo, asante kwa kunisamehe. Upaze sauti, sema Yesu Kristo, asante kwa kunisamehe. Ninakuonesha hitaji yangu, unitendee toka sai. Acha kazi kwa maisha yangu, acha kazi kwa maisha yangu, nione mabadiliko kwa jina la Yesu. Toka sai Yesu, patisha adui zangu haya, patisha shetani haya. Toka sai Yesu Kristo, unitendee, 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 unitendee. Kama uko mgonjwa sema uniponye, uniponye. Mwa ile hitaji yako mwambie kama kufanyie nini. Twende tena kwa maombi, tena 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 tena. Ambia kama Yesu akutendee nini. Twende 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 twende, mwambie kile kitu unapenda. Sema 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 sema, Baba akutendee. Yesu anaenda kutendea, Yesu anaenda kutendea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anakutendea. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Fungua kinywa chako, Yesu anakusikia. Twende twende twende. Ambia Yesu akutendee, ambia Baba akutendee kwa jina la Yesu, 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 Usiniache, ninalia, Baba usiniache, Baba ninalia, Baba usiniache,